Niko kwenye usafiri wa boti na hii yote ni kuelekea kesho ambapo Young Z wanafanya uzinduzi wa tawi lao. Hapa panaitwa Utamu Beach Resort ambapo tukio hili litafanyika. Niko na Alwata Abdulaziz hapa, tutaweka maneno lakini pia utaona namna ambavyo muonekano ulivyo wa eneo hili ambalo kesho wananchi wa Young Africans watapata nafasi ya kuburudika hapa. Especially wale ambao ni wanachama wa Young Z. Bali shilingi ngapi? 29,000
29,000 kuwa mwanachama, na kama unafikiri umechelewa bado sana mwananchi. Kesho unaweza ukafika hapa Utamu Beach na shilingi 29,000 unapata kadi yako wanachama, unaingia ndani, na tayari mpaka sasa hivi wanachama ambao wameshajiunga na tawi la Young Z wametumiwa meseji zao. Kulikuwa na push up message kutoka kwa Young Africans imewafikia tayari na sasa hivi wameshaalikwa tayari, they are invited, kama ambavyo wewe pia Hussein umekuwa invited.
kabisa.
Sasa kesho usije na jinsi kesho.
Kesho naliacha.
Kesho uje na kinjunga kipensi Ushanunua leo tu leo tupo.
Muhimu. Nishanunua. Kwa Nifa pale nimechukua leo.
Umechukua kwa Nifa eh?
Nishapita mtaalamu. Nimechukua.
Nifa amesema atauza sana, na bado wananchi kama mnahitaji kwenda kupata mavazi kama ambayo Alwatan nimeyavaa hapa, nendeni kwa Nifa. Sisi kitu ambacho tunataka tukifanye Bwana Diego, kitu ambacho hakijawahi kufanywa Tanzania, na mara zote Young Africans tumekuwa tunafanya kwa namna hiyo. Kuna ujumbe mkubwa tunakwenda kuutuma Afrika pamoja na duniani, wajue kwamba klabu inayoitwa Young Africans sio klabu ya mpira pekee, bali ni maisha mengine ambayo yanafanya sisi duniani tumekuja kufurahi bwana. Ukiachana na furaha ambayo inatupa Yanga kwenye pitch, furaha nyingine ndo kama hizi, tunasherehekea wanachama wetu, tunasherehekea membership yetu ambayo inatupa furaha sisi hapa Young Africans.
Especially ukiwa kijana.
Ukiwa kijana Young Z, na hii tuweke iwe noted hii, iweke kwenye karatasi na peni hii kwamba miaka 20 mpaka 35 ndio ambao tunahitajika hapa Utamu Beach kesho. Na kitu ambacho kizuri nataka nikuambie na niwaambie wananchi na Watanzania pamoja na watazamaji wa Mpenja TV, Harmonize, Konde Boy, Jeshi. Sasa Jeshi kikatiba yeye ataruhusiwa kuja hapa. Sidhani kama Jeshi, lakini Jeshi mbona bado?
Haya, umri wake bado.
Na hata
Hamna pale kuna 28.
Jeshi kama 28, 27 hivi unashuka chini hivi.
Bado.
Jeshi hajatoboa huko kwenye 30 30 huko. Kwa hiyo Jeshi, Poshi, Konde Gang yote itakuwepo hapa kesho, na nikwambie bana dereva nahodha. Nahodha, tupeleke kapteni, tupeleke watu waone mazingira na mandhari ya Utamu Beach kule.
Na Utamu Beach.
Na hapa tulipo ni kwenye boti ambayo pia kesho ipo. Na sio hii, tumekodi boti zaidi ya 50 zitakuwepo hapa kwa ajili ya wananchi kuweza kusurvey hii bahari na fukwe kadha wa kadha za hapa Dar es Salaam. Utamu, umeona Utamu ile? Waoneshe bwana, Mpenja TV inaonesha live moja kwa moja Utamu Beach hapo.
Bana, pale ndio Utamu Beach. Na kama wewe mwananchi shabiki wa Young Africans popote ulipo, utakuwa ufahamu pale ndio sehemu ambayo kesho utakuja kuenjoy. Na mwenyekiti wenu ni msemaji wa Young Africans, na yeye pia ndio mwenyekiti wa wasemaji Afrika, Ali Kamwe atakuwa ndio kiongozi wa kile ambacho kitafanyika kesho pale maeneo ya Utamu Beach.
Geuze baba.
Gozo tupate pale pazuri.
Tupate picha, tupate na jua tupige kidogo. Na kitu kizuri ambacho watu wanatakiwa kuexperience huku beach ufukweni, kitu kinachoitwa sunset.
Muhimu. Sunset.
Sema sunset.
Ni muhimu eh?
Sema sunset.
Sunset.
Sunset ni muhimu sana.
Muhimu hiyo. Nakubali.
Yaani kesho ukija hapo Utamu Beach tutashuhudia sunset kwa pamoja. Wananchi, na muda wa kuja tunaujua saa 6 kamili mchana. Wa kuondoka ndo hatujui. Tumesema kuomba muda wa kuja tunaufahamu, lakini wa kuondoka sasa hatufahamu tutaondoka lini, tutaondoka saa ngapi hapa Utamu Beach.
Unajulikana wakuja. Haujulikani.
Na kitu ambacho umeipenda kwamba katika vitu ambacho vinatuvutia sana ni uwepo wa wanayanga ambao tayari wamekwisha jisajili.
Nimeipenda hiyo. Okay.
Wanayanga ambao kuna picha wametutumia hapa, tutaanza kuzishare leo hii
Ambao tayari wameshaanza kujiandaa.
ambao tayari wamekwishaanza kujiandaa nao ni Young Z hao, au usione hivi hao.
Wamekuja mapema.
Young Z hao tayari wameanza kusurvey hapa. Young Z wanaanza kupata raha hapa.
Mimi ngoja niwaulize Young Z kidogo.
Msalimie mmoja.
Ngoja niwaulize Young Z.
Msalimie mwananchi mmoja Young Africans hao hapa. Hao wote under 20, under 30
Langu mambo
Poa,
hao.
mzima.
mzima.
Wewe na wewe upo kwenye tawi la Young Z.
Mwananchi huyo. Mwananchi huyo.
Mimi nataka thibitishe yeye.
Mbona unamsemea?
Okay.
Wananchi wengine hawapendi ongea.
Yeah, okay. Mi ni mwananchi. Exactly, mwananchi.
Hiyo ya kwako umetamka kitofauti. Bana, sikio mwananchi yake. Umeitaja hiyo?
Amesema
Mi mwananchi.
Kuna namna
mwananchi huyo.
Exactly.
umeitaja.
Mwananchi.
Mwananchi huyo. Fanya hivi.
Okay.
Sasa kesho kuna mengi ambayo tunakwenda kuonesha Waafrika na Watanzania kwa ujumla. Mimi niwaombe mashabiki wa Yanga ambao bado hawajakata, hawajajisajili kuwa wanachama wa Africans, muda wanao. Hii bahari yote yetu. Kesho tumekodi bahari shehe.
Okay.
Hii bahari yote yetu hii.
Kumbe sio pale tu.
Hii bahari yote. Wewe ukiamua kuogelea mpaka Zanzibar kesho unaruhusiwa mwananchi.
Wewe tu.
Kama unaweza kuogelea mpaka Zanzibar kama historia ambayo nimewahi kuweka, unaruhusiwa tu mwananchi.
Uliwahi kuweka lini?
Nimeweka historia mimi, nimeogelea kutoka hapa mpaka Zanzibar bila mapaja kuloa. Sijaloana mimi kwa bwana mwananchi, kesho tunatuma message nyingine Afrika mara baada ya kutuma message nyingi sana. Sasa tunajua tuna wasiwasi na Gamondi.
Anza katokea.
Gamondi sio under 20. Gamondi ametoboa kwenye 35.
Ashapita.
Lakini Gamondi anaweza kaja akatinga hapa. Master Gamondi, ukija tutakupokea. Tutafanyaje? Ndio ameshatupa raha tena.
Hamna namna.
Hakuna namna. Ama kama kuna Yangzia anapinga Gamondi asije aseme. Basi ndio hivyo bwana Diego.
Sawa. Bana, huyo ni Alwatan Abdulaziz. Tumezungumza hapa. Lengo ikiwa hapana.
Yeah.
Tutakukosa kesho ukidumbukia. Usidumbukie kesho tutakukosa.
Okay.
Bana, hii yote ni kuelekea kesho ambapo uzinduzi wa tawi la Yangtze unafanyika. Ni Utamu Beach Resort ambapo ndio tukio litakapofanyika, na hili boti ni miongoni mwa burudani ama mambo ambayo kesho yatapatikana hapa. Ziko zaidi ya boti 50 kwa mashabiki wa Young Africans, na hii bahari yote ni ya kwao. Ile eneo la Utamu Beach Resort pia ni la kwao. Wao ndio wanaruhusiwa pale kesho kuanzia saa 6 mchana kuenjoy, lakini muda wa kuondoka haujulikani. Muda wa kufika na kuanza unafahamika, wa kuondoka ni wewe tu. Mpaka asubuhi tutakuwa hapa tukisherehekea uzinduzi wa tawi la Yangtze. Mimi naitwa Diego.
Yule nani kaja na abaya? Yule nani kaja na baibui yule?
Leo anazuga, kesho ana. Kesho ana.
Okay.
Acha pressure. Bana, mimi sina la ziada. Nimechanganya. Sina la ziada, naitwa Diego. Karibu sana. Kesho tukutane kwenye uzinduzi wa tawi la Yangtze, Utamu Beach Resort. Bye.